TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa amma ba'd. Naam, ndugu zanguni, kwa wale ambao wako sehemu za mbalimbali wangesogea karibu ili katika muda wetu huu wa dakika chache kabisa tupate kufaidika katika yale ambayo Allah ameniwezesha kukufikishieni katika nyakati kama hizi insha Allah. Naam, ndugu zanguni, bila shaka Ramadhani iko mbele yetu, Ramadhani iko mbele yetu, na ni bora zaidi kila Muislamu Ramadhani ifike aliyakuwa anafahamu mafunzo ya Ramadhani hiyo. Ni vizuri zaidi, hapana ni vizuri, ni lazima haswa kila Muislamu ajue yale mambo yanayotakikana kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo yamfaa kila Muislamu aifunge kiujuzi, aifunge kiujuzi. Kwa hiyo katika dakika zetu hizi chache, ningependelea leo tuweze kuziona kwa pamoja sharti za funga ya mwezi wa Ramadhani. Ndio darasa letu la leo katika muda huu mchache. Sharti za funga ya mwezi wa Ramadhani. Kabla ya kuzitaja sharti hizo au kabla ya kutaja sharti hizo za funga ya mwezi wa Ramadhani, tunaenda kuisoma aya ambayo inapatikana katika Suratul Baqara ambayo ni sura ya pili aya ya 188, ya 183. Subhanallah. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga, mmelazimishwa kufunga mwezi wa Ramadhani kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ayyaman ma'dudat, akasema ni siku chache tu. Hiyo Ramadhani ni siku chache. Yani Allah anawapa moyo wale watu ambao nyoyo zao ni ngumu zaidi kuhusiana na jambo la kufunga. Kuna mtu Ramadhani ikifika anaona kama vile kiama kimekuja. Kuna watu wako hivyo. Sasa Allah anaileta hii aya ya kusema ayyama ma'dudat, ni siku chache tu. Maana nakupa moyo huyo mtu ambaye ana tabia ya namna hiyo, Allah anakuambia ni siku chache, na ni kweli ni siku chache. Ukianza kuifunga tayari utaona inamalizika kwa haraka. Kwa hiyo leo tunaenda kuona sharti za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sharti, kuna kitu kinaitwa sharti za kitu, pia kuna kitu kinaitwa rukni au nguzo za kitu, pia kuna kitu kinaitwa sunna za kitu. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Sharti za jambo ni mambo ambayo yanafanywa kabla ya hilo jambo, ndiyo definition, maana ya neno sharti. Sharti ya jambo fulani ni mambo yote yanayopaswa kutekelezwa kabla ya hilo jambo. Hiyo ni sharti. Mfano kidogo, sote Waislamu hapa huwa tuna swali. Moja miongoni mwa sharti za sala, udhu. Udhu ni moja miongoni mwa sharti za sala. Kwenda kutawadha kule ni sharti, na yule ambaye hatofanya hivyo hana sala. Kwa hiyo kwa kifupi, kile ambacho kinafanywa kabla ya kitu kinacholengwa, kile kinachofanywa kabla ya hicho kitu kinacholengwa, kile ni sharti. Bwana, kutawadha ni katika sharti za sala, ni kitu kinafanywa kabla hujaanza kusali. Kwa hiyo na swaumu pia ya mwezi wa Ramadhani ina mambo yake ambayo yanapaswa kufanywa kabla swaumu hiyo haijatekelezwa.
Nayo ni mambo saba, ni sharti saba. Jambo la kwanza ambalo mtu atakikana kulifanya kabla ya kufunga, jambo la kwanza ni kuwa Muislamu. Ndio sharti ya kwanza kabisa. Hakikisha wewe mfungaji umeanza kufunga swaumu yako hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Hilo ni jambo ambalo linapaswa kuchunguzwa kabla na litekelezwe kabla. Kuwa Muislamu. Kuna yule ambaye ni Muislamu ambaye ana marafiki ambao si Waislamu, lakini hao marafiki zake wana mapenzi makubwa sana, na maanake kuna urafiki mkubwa kati yao. Ikafikia mwezi wa Ramadhani, marafiki zake wote ni Waislamu, lakini yeye sio Muislamu. Baada ya kuona wenzio wamefunga ambao ni marafiki zake ni Waislamu, akaamua kujiziwia na yeye akaamua kujiziwia, isionekane mimi ndo niko nakula peke yangu katika kikundi chote hichi, acha na mimi tu nikae zangu hivyo hivyo. Kwa kuwa sio Muislamu, hana lolote. Na hawa ambao wao mnawasikia wanafunga swaumu, kuna wale wasiokuwa Waislamu wana swaumu zao. Kuna wale ambao swaumu zao zinafanyika Ijumaa mosi. Kuna wale wasiokuwa Waislamu wanaofunga Ijumaa mosi, bali saumu zao ni hatari sana, yani na kazi hazifanywi. Subhanallah, mtu anajiziwia na kula na kadhalika, anajiziwia na kufanya kazi. Ijumaa mosi saumu ni hatari. Kazini haendi, nyumbani kama hakusafisha usiku hasafishi. Hizo saumu ni mtihani. Kwa hiyo ndugu zanguni, hawa hata wafunge kiasi gani, saumu zao hazikubaliki kwa kuwa hawana Uislamu. Kwa hiyo yoyote ambaye si Muislamu yoyote yule akachukua jambo la kufunga, ajue ya kwamba hana lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Mwenyezi Mungu hana lolote, kwa kuwa yeye hana Uislamu, anajishindisha njaa ya bure kabisa. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni kuwa Muislamu. Na hapa tunagusia pia wale watu ambao wana tabia za kishirikina. Mtu anajijua kabisa katika nafsi yake, bana, mimi niliwahi kufanya shirki. Ukifunga Ramadhani ungali na ile shirki, hauna swaumu, kwa kuwa wewe Uislamu hauna, kwa kuwa sharti ya swaumu ya kwanza ni mtu kuwa Muislamu. Warozi waruka usiku nao. Ramadhani hata ufunge yote, midhali usiku naruka, unawasumbua watu wamelala zao usiku, na uchawi ni katika mambo ya shirki ya ukafiri. Wewe hata ufunge Ramadhani zote mpaka utakapokufa hauna Ramadhani, labda utubu ndio unaanza kuhesabiwa, lakini ukifunga una mambo ya shirki hauna swaumu. Au mtu akiwa ni kafiri hajaslimu hana swaumu. Hili ni jambo ambalo kila mtu alitilie maanani. Kwa yule ambaye amewahi kuteleza katika dhambi la shirki, haraka sana atubie kwa Allah, afanye tauba inayotakikana, asikitike kwa nini alikuwa yani kuacha ile dhambi la shirki, na asikitike kwa nini alikuwa anafanya ile shirki, na ajiambie katika nafsi yake ya kwamba kule kwenye shirki hatorejea tena, na akamilishe jambo lingine la mwisho kwa kutoa shahada upya kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tayari mtu anakuwa amerejea katika Uislamu. Kuwa Muislamu ni sharti ya kwanza ya kufunga. Na hivi wao watu walivyokuwa hatari, hata mwezi Ramadhani watu wanawanga, subhanallah, ni mtihani mkubwa sana, watu wabaya kabisa hao. Jambo la pili ni mtu kuwa baleghe, mtu awe amekwisha baleghe. Sawa ndugu zanguni, mtu awe amekwisha baleghe, hii ni sharti ya kufunga. Sio katoto kana miaka 5 we utafunga. Kwa huyu hapana, kwa huyu hapana. Tena pako wazee namna hiyo, mtoto angali mdogo hajakaza, anamtilia uzito mtoto, kesho mote kufunga. Hapana, mambo ya hivi. Kwa yule ambaye ni mtoto mdogo, ule mwache ajilie zake. Kuna mtu sasa hasira anataka zitumie pa kwa watoto, midhali tutakuwa tumefunga chana wenyewe wakome. Wakome nini? Kwa mtoto mdogo yeye bado ni mpaka balighe ndo yani somo inakuwa lazima kwake. Ila atakapokuwa ameeneza miaka 7 kupanda juu, mzoeze zoeze, mzoeze mzoeze zoeze, lakini akiamua kula hana kosa wala hana dhambi. Katika miaka 7 unamzoeza zoeza ili afikie kubalighe, tayari amekwisha zoea, aanze maanake hesabu iende vizuri katika jambo la kufunga.
Mtoto akieneza miaka 7 anza kumzoeza zoeza. Vile vile kama kwenye swala, akieneza miaka 7 mzoeze kuswali, akifikia miaka 10 anza kumchapa mpaka hilo jambo alitekeleza. Na kwenye saumu ni hivyo hivyo, akieneza miaka 7 anza kumzoeza zoeza, akieneza miaka 10 hataki kufunga, chapa, afikie kubaleghe aliyakuwa amefanya nini, ameshazoea ile jambo. Na kubaleghe kwa wale ambao hawaelewi, kubaleghe maana yake kwa kifupi ni mwanamume kuweza au kuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kumpa ujauzito mwanamke, inaeleweka eh? Au mwanaume basi amefikia hatua ya kuwa akijiotea eh? Basi ndio inaitwa kubaleghe hiyo, msitaki kutusumbua. Au baleghe ndio vitu gani? Ndio hivyo hivyo hivyo. Kwa mwanamke na hapo ndio hivyo hivyo, akifikia hatua akianza kuona damu nini, basi ndio baleghe yenyewe hiyo. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, kuwa na akili timamu. Mtu anapaswa kuwa na akili timamu. Maana kinyume chake mtu asiwe mwenda wazimu, yani kutokuwa mwenda wazimu. Sio nyumbani kwenu mna ndugu yako ambaye akili zake zimeshaparanganyika, zimevurugika, alafu kwenda kumwambia mambo ya kufunga atakupasua kazi yako. Kwa yule ambaye ni mwenda wazimu, kufunga kwake si lazima, kumfai mpaka mtu na akili zake timamu. Sawa? Kwa hiyo mwenda wazimu mwache, akiamua kufunga mwenda wazimu wake ukitulia ukaendaenda, we mwache afunge. Siku amekataa na nini, haya mwache zake hivyo hivyo. Jambo la nne, sharti ya nne ni kutoharika na damu ya hedhi au damu ya nifasi. Hii ni kwa wanawake. Inabidi mtu ametoharika na damu ya hedhi au damu ya nifasi. Kutoharika ni kusafika. Kwa mwanamke alazimiki, hapashwi kabisa kufunga kama iko katika hali ya kike au iko katika damu ile ya baada ya kuzaa. Hilo jambo saumu kiukuta katika hiyo hali, hamna kufunga. Hamna kufunga. Jambo la tano, kuingia kwa wakati wa funga ya Ramadhani. Kuingia kwa wakati wa funga ya Ramadhani. Hii ni sharti ya tano. Ramadhani haifungwi kabla. Maana kuna watu wengine anaweza kutumikisha hoja za kiakili akasema, jamani, mtu kulipa deni au mtu kufanya jambo kabla kuna ubaya gani? Anatumia akili ya kawaida, anatoa mfano. Kwa mfano, mtu anaishi kwenye nyumba fulani amepanga, alafu akaamua zake kulipa hela ya nyumba kabla hata hiyo miezi hajaikalia, tatizo liko wapi? Mtu anakuambia ni vizuri. Sasa na mimi napendelea saumu ya Ramadhani niifunge zangu mwezi wa Rajab, mwezi wa 7, kwa nia ya Ramadhani. Ramadhani ifunge ifike nishaka jifunge zangu Ramadhani, niwe na jilia zangu. Hakuna, ni mpaka Ramadhani iingie ndo sharti. Ni mwezi wa Ramadhani uingie ndo ufunge. Hapana kufunga kabla ya mwezi wa Ramadhani. Ukifanya hivyo hizo saumu zako hazijulikani. Sawa? Hii inaeleweka. Ni mtu afunge Ramadhani imekwisha ingia ndo afunge. Hapana kufunga Ramadhani kabla mwezi wa Ramadhani haujaenea. Bimaana Ramadhani ya huyu mwaka ni mwezi wa 9, hivi tuko mwezi wa 7, haijafika hiyo Ramadhani, alafu niamue kuifunga huyu mwezi ili Ramadhani ifike nishaga maliza Ramadhani yote. Hizo saumu hazijulikani na hazikubaliki. Ni mpaka Ramadhani iingie ndio mtu aanze kufanya nini? Ndio aanze kufunga. Ima baada ya Ramadhani pia inaruhusiwa, lakini kulipa zile saumu ambazo ulikuwa umekula kwa dharura. Kuna watu ambao wanaruhusiwa kula katika mwezi wa Ramadhani, hao litakuwa ni darasa lingine insha Allahu Taala. Wakiwepo wagonjwa, ni tutayaona mbeleni, tusichange mada insha Allah. Sharti ya sita ni kuwa na uwezo wa kufunga. Ni mtu anatakikana awe na uwezo wa kufunga. Mtu awe na uwezo wa kufunga, hiyo ni sharti. Mwezi Ramadhani unapokuwa umeingia ukawa jambo la kufunga unaliweza, ni lazima ufunge. Kinyume chake hapa wale ambao hawana uwezo, bimani wale wagonjwa, Wale wazee sana ambao kufunga kwao haiwezekani tena, hawaona uwezo tena. Tutakuja kuyaona hayo katika kipindi ambacho tutakuwa tukizungumzia wale ambao wanaruhusiwa kula mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo inabidi mtu akiwa tuna uwezo wa kufunga, ukijiona mimi kufunga ninaweza, wewe kufunga ni lazima, ni lazima ufunge. Sharti ya mwisho ya saumu ni kuwa na nia ya kufunga. Ni kuwa na nia ya kufunga. Yaani kuwa na nia kabla ya kufunga mwezi wa Ramadhani au saumu za mwezi wa Ramadhani. Kuwa na nia ya mpasho wa mtu, hii nia awe nayo kabla ja. Kwa hiyo haya mambo nimesema, haya masharti ambayo nimetaja hapa ni mambo ambayo yanapaswa kuwa kabla ya kufunga. Ni mambo ambayo mtu anayachunguza kabla, anajiangalia kama anayo yale ambayo hana nayo, ajitahidi aweke sawa ili Ramadhani aanze kuifunga aliyakuwa ya mambo tayari amekwisha kutoa nayo. Ndio sharti hizo, mambo yanayofanywa kabla ya kufunga, kuwa na nia. Na Mtume katika jambo la nia yakawa amefundisha kwamba hana swaumu yule ambaye hakutia nia yake usiku. Hana swaumu yule ambaye hakutia nia yake usiku. Katika mwingine upokezi, hana swaumu yule ambaye hakutia nia yake kabla ya alfajiri. Kabla ya alfajiri inakuwa ni ule ule usiku, lakini inakuwa ni usiku wa mwisho. Yote inakuja kwa maana moja. Hizi ni sharti za funga mwezi wa Ramadhani. Lakini hapa hapana napendelea kuzungumzia jambo ikiwa ni saumu ya sunna. Saumu ya sunna nia unaweza ukaitia hata baada ya nini? Yaani nia unaweza ukaitia hata mchana, hamna tatizo. Kama ni sunna, ni saumu ya sunna, ndio kwenye nia unaweza ukaitia kabla, unaweza ukaitia mchana. Bi maana asubuhi labda masaa 3 hivyo, nia tu ikakujia, kwani leo nisifungi zangu? Ukifunga kwenye saumu ya sunna hizi za lundi, jeudi, hizi siku za berba kwa mfano hivyo, saumu yote ya sunna nia ukiitia baada hata ya alfajiri hamna tatizo. Lakini ya mwezi wa Ramadhani saumu inatiwa kabla, inatiwa kabla ya nini? Kabla ya alfajiri. Na hapa hapa kwenye nia kabla ya kuzungumzia ile ambayo nakusudia, ikiwa mtu labda kwa mfano imefikia siku hali kidogo ikawa hiyo siku sio nzuri, ikafika mpaka saa 5 mtu ajala, sawa? Imefika saa 5 mtu ajala na hana programe ya kupata chakula, mtu anaweza kafika na nuia zake swaumu, hata kama itakuwa ni siku ya pili hamna tatizo. Sawa ndugu zanguni, inaweza kuwa ni siku ya pili au ikawa ni siku ya Jumatano, maanake mercredi. Imefika siku masaa 5, saa 5 hauna mpango wa kula, unaona ukaona kuliko siku ipite hivi hivi, ukaamua kutia nia, hamna tatizo. Mcha Mungu yeye na muda wa kupoteza, Sheikh. Anaona kuliko siku ipite hivi hivi nikae, bora ni ipite aliyokuwa nimeandikisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa ndugu zanguni, na hapo kwenye nia za hivyo inakubidi uwe na msimamo sasa. Unaweza ukatia nia pap, baada ya dakika 20 hela ikafika inapatikana. Mungu akuone sasa, utakula utafunga. Kuna mtihani, unatia nia hivyo kusema ninafunga, naona leo hali sio nzuri. Unamaliza kutia tu nia hivi na hela unaipata, au fursa ya kula ikapatikana. Ili Allah kuone sasa utafunga kweli au unakula. Inabidi sasa ukishachukua msimamo kiucha Mungu kama hivyo, fika unaendelea Sheikh, endelea kabisa. Endelea. Kama itawezekana hicho chakula ukiweka utakitumia iftari sawa, kama itakuwa haiwezekani achana navyo, ili mradi tu upate thawabu ya siku ile. Na hapa kwenye nia tumeona katika nia ya mwezi wa Ramadhani na hii ya kutia nia mchana katika somo ya sunna imethibiti kwa Mtume. Alikuwa akifika kwa wake zake asubuhi anawauliza, jamani, kuna chochote huko? Bimaana kuna chakula chochote ambacho kimehifadhika huko? Wake zake walipokuwa wakimwambia hakuna, anafanya nuia zake saumu. Ana nuia zake saumu. Lakini wanawake wa leo, wende umuulize mke wangu kuna nini huko, ataukamata na maneno, umeniachia nini kwanza jamani, si balaa ya mwanaume hii.
Ananiuliza vitu vya kuniachia, si bala, si mtihani huyu. Hapana hivyo jamani, tusi hivyo wanawake, tujikosoe jamani, tusi na mwenendo wa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya Mtume kuonyesha ya kwamba kufunga au kutia nia baada ya alfajiri na inaswihi. Na hapa hapa katika funga ya mwezi wa Ramadhani, tumepata mafunzo ya kwamba nia inatiwa usiku au kabla ya alfajiri, ndio ilivyo. Na nia ni kitu gani? Nia ni kile kitendo tu cha mtu kujua na kesho nitafunga, ndo nia hivyo. Ile akili tu kwa unajua na kesho nitafunga au kesho kuna swaumu nitafunga, hiyo ndo nia. Sio mpaka ukae sasa ujikusanye fasi na waitu saumu ghada nini, mna hivyo. Ile letu akili ya kujua na kesho kuna somo ya Ramadhani tumelazimishwa kufunga, kesho naamka nafunga, hiyo yote roho ukae najua hivyo ndo nia. Kwa ninaposema nia sio maneno fulani mtu nakaa unasema hapana. Sawa, isipokuwa wakati wa hija ndio kuna sehemu inaitwa miqat, mtu ile nia yake anafanya idhihirisha kwa kusema, hiyo ni kwa hija. Sawa, lakini katika mambo mengineyo ni moyoni. Na hapa hapa kwenye hili jambo, kwa kuwa nia inatiwa kabla ya alfajiri au inatiwa katika nyakati za usiku, nia hii kwa yule mgonjwa, tuchukulie kwa yule mgonjwa, kuna mtu ni mgonjwa, ni vizuri zaidi mgonjwa, hata kama ni mgonjwa alale tu na nia ya kuswaumu. Hata kama ni mgonjwa alale na nia ya kuswaumu, alafu kesho itakapofika, ikiwa bado atajiona angali mgonjwa, basi aendelee kula kwa kuwa sheria inamruhusu kula kwa kuwa ni mgonjwa. Lakini kwa mfano mtu ni mgonjwa leo na usiku kaenea angali mgonjwa, akalala zake, akaamka asubuhi akajikuta amepona, akajikuta asubuhi amepona, hata kama ameamka amepona, kula hata kula kwa kuwa anajisikia yuko sawa, kula hali, lakini ile funga atailipa kwa kuwa nini? Siku imefika alikuwa hajawa na nia. Imeeleweka hiyo? Nasema hapa kwa mgonjwa ndio nukta yetu ya mwisho tunamalizia hiyo. Mgonjwa, hata kama mtu takuwa ni mgonjwa, sawa, usiku utakapokuwa umefika, we lala tu na nia ya kufunga. Kesho utakapofika, utakapojiona bado ungali mgonjwa, haya endelea kula kwa kuwa umeruhusiwa kula. Lakini kesho ikifika ukaamka ukajikuta umepona, basi wewe utajizuia kula au utokula kwa kuwa tayari ushakuwa sawa, hautokula, lakini ile saumu utailipa kwa kuwa siku imekukuta aliyakuwa ulikuwa una au kuwa na nia kabla ya ile siku ya saumu. Sio kama inaeleweka? Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa nukta ya kumalizia au conclusion, hizi sharti zinapashwa kuendelea hadi baada ya jua kuzama, ndo mwenendo wake. Hizi sharti zinaendelea hadi baada ya jua kuzama. Ikiwa sharti itatenguka kabla ya jua kuzama, na ile saumu inakufa. Kwa mfano, tumeona mtu anatakikana awe na nia kabla ya nini? Kabla ya kufunga, kabla ya kufunga, manake nia iwe usiku huku hivyo. Sasa kwa mfano mtu amekutwa na nia, sawa, akatia nia vizuri, siku ambayo imeanza ya kufunga, haya akaanza kufunga, alafu ile nia ile akaivunja kwa mfano saa 9 mchana, sawa. Sisi huku tunafuturu saa 12, yeye ikafika saa 9 mchana, roho ikamnani bana, mambo ya kufunga funga nini bana, akavunja nia akasema mimi naenda zangu kula kiuficho uficho. Alafu alipoenda yuko njiani anajielekeza hotelini kula, askari wakamkamata wakasema leta kitambulisho. Wewe kitambulisho nimekiacha nyumbani, twende nikakuonesheni. Wale washakamata mnayo, twende nyumbani. Wakafua na kupeleka kwa mfano wakakuweka katika kifungo. Walipokuweka katika kifungo wakakuachilia saa 12 uende zako. Wewe hata kama utaenda kufuturu mwangine, midhali nia uliivunja yani uliivunja kabla jua lijazama, ile siku utailipa. Siku ile maana hizi sharti inapashwa ianze kabla ya kufunga, alafu iendelee mpaka baada ya jua kuzama. Ndo mwenendo wake. Tukaona kwa mwanamke anapashwa kuwa awe safi, Kuhusikana na damu ya hedhi na damu ya kuzaa. Ikiwa labda ataanza funga yake vizuri, alafu ifike saa 11 kama na nusu hivi, si bado dakika 30, alafu akaona damu hiyo maadamu muda wa saumu ulikuwa hujaisha, damu imekuja kutoka, jua halijazama, ile siku atailipa. Pale kusema ziko zimebaki dakika 5, shehe, Mungu atanisamee. Hamna atanisamee, ile utailipa bana. Siku moja hautakufa. Sawa ndugu zangu, ndo sharti za hii zinapaswa ziendelee mpaka jua lizame. Ikiwa sharti itavunjika jua lijazama, saumu inakufa. Ni kama mfano tusema sharti ya kuswali kutawadha imo. Sasa ikiwa mtu atatawadha, alafu yuko na sali, alafu kwenye tahiyatu udhu katenguka, hata sema nilikuwa kwa mbaya mwisho jamani. Unafu unaenda kutawadha tena. Yaani ibada zinafanana fanana. Midhali udhu umetenguka, hajatoa salamu, huyu hii sala atafanya anaenda kutawadha asali tena. Na kwenye funga ni hivyo hivyo. Ikiwa sharti itatenguka jua lijazama, ile funga unailipa. Ikaona kwa wanawake hawa huwa anawachanganya, bado dakika 3 tu jua lizame, afu anaiona damu. Hiyo siku ni kulipa, ni kulipa dada yangu, jikaze, ndivyo ilivyopangwa hivyo. Kwa hiyo haya ndio masharti ya swaumu. Ni masharti 7 inshallah kila mmoja ahifadhi. Tumesema kuwa Muislamu, mtu kuwa amebaleghe, mtu kuwa na akili timamu, yani asiwe mwenda wazimu. Jambo la 4, kutoarika na damu ya hedhi au damu ya kuzaa. Jambo la 5, kuingia kwa wakati wa kufunga. Maana Ramadhani wewe imeenea ndio ufunge, usifungi kabla Ramadhani. Eti Ramadhani unaifunga Rajabu afu Ramadhani ifike una deni ukawa unakula, hakuna. Jambo lingine la 6 ni kuwa na uwezo wa kufunga. Ni kuwa na uwezo wa kufunga. Kama mtu uko zako mgonjwa taabani na nini, sheria na kuruhusu kula. Hayo tutayaona katika darasa la wanaoruhusiwa kula mwezi wa Ramadhani. Jambo la 7 ni mtu kuwa na nia ya swaumu. Haya ndio mambo ambayo 7 ambayo ni sharti za funga ya mwezi wa Ramadhani, na tukasema ya kwamba haya mambo yaendelee, yanaendelea, yani haya mambo yanafanywa kabla ya kufunga na yanaendelea mpaka baada ya jua kuzama. Sawa? Hili ndio ilikuwa darasa letu la leo. Inshallah katika darasa la kuja tutakuja kuyazungumzia kwa kirefu mambo ambayo ni nguzo za swaumu. Nguzo za nini? Nguzo za swaumu. Nikidokeza tu kidogo kutaja afu nitasherehesha nani. Nguzo za swaumu ni mambo matatu. Nguzo za swaumu manake nguzo manake ni kitu kinajenga kitu. Hizi ni nguzo za msikiti zinashikilia msikiti. Ni vitu vinajenga kitu. Sawa? Nguzo za swaumu, sasa ukisema kufunga, ni kufunga, kuna vitu fulani ambavyo unakuwa umevifunga. Ndo nguzo zenyewe hizo. Unaposema kufunga unakuwa umejizuia vitu vitatu. Jambo la kwanza ni kutokula. Sawa, ndio jambo la kwanza. Jambo la pili kutokunywa. Jambo la tatu kutofanya tendo la ndoa. Na hizi ndio starehe mwanadamu kila akifanya jambo katika haya matatu huwa anaburudika. Sasa unapokuwa umefunga hivi vitu ndio inatoa kufunga. Kwa hiyo kabla hizi sharti, kabla kujizuia mambo matatu, inabidi vitu visaba nilivyovitaja huku vile vimetimia. Na haya kwa kirefu tutazungumzia wiki ya kuja. Na hizi sharti tatu au nguzo tatu ambazo tumezitaja za swaumu: kutokula, kutokunywa, kutofanya tendo la ndoa. Haya mambo matatu pia yanapaswa kufanyika tangu alfajiri, kwa sababu ndio muda wa swaumu. Ni tangu alfajiri hadi kuzama kwa jua, hadi baada ya jua kuzama. Sawa ndugu zangu, jua lina maana alfajiri inaingia, alfajiri ikiingia tu funga imeanza. Jua kuzama, funga ndo nani mwisho wa funga. Maana jua likiwa ningali linazama, somo inakuwa inaendelea mpaka lizame, ndo mtu anaruhusiwa kula. Sio liko linazama ndo lile linazama unakunywa, acha lizame. Kwa hiyo muda wa alfajiri na huu muda kuzama jua, huu muda wote ni wa swaumu. Kwa hiyo haya mambo matatu ndio nguzo za swaumu ndugu zanguni. Mengine zaidi inshallah tutasoma katika darasa lijalo inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.